Kuchomoza kwa jua leo asubuhi kulikaribisha siku nyingine ya machafuko ya kikabila yanayokumba kaunti ya Mandera. Kutoka angani kila kitu kilionekana shwari, ila chini kilichokuwa kinaenea ni habari za shambulizi jingine katika manyata za Basanicha katika kaunti ya Wajir. Mashambulizi ya kulipiza kisasi katika vita hivi vinavyoendelea baina ya Gabre na Degodia. Lakini sio habari pekee wanazokabiliana nazo. Watu watatu walijeruhiwa katika shambulizi la gurunedi katikati mwa mji wa Wajir na kilipuzi kingine cha kujitengenezea kulipuka mahali papa hapa leo asubuhi. Licha ya agizo la kuondoa vizuizi vyote katika barabara hii kuelekea Mandera, bado hakuna mwenye ari ya kuitumia barabara hii. Kwa karibu saa 2 ambazo tulipaa juu ya barabara hii, hakuna magari yoyote yaliyokuwa yanaelekea Mandera. Wachache walioko katika barabara ni wale wanaotoroka. Hata safari yetu kuelekea Mandera ikakatizwa hapa Wajir, kwani si salama hata kwa ndege kupaa huko. Nilipo hapa ni katikati mwa mji wa Wajir. Hii ndio barabara kuu kuelekea Mandera, takriban kilomita 400 kutoka hapa. Lakini tangu Jumamosi hakuna ambaye ameweza kutumia barabara hii kuelekea huko wala kutoka Mandera kuelekea Nairobi. Usalama katika barabara hii haupo tena.
Hawa watu hakuna mahali hawako, sio kwa ile nini tunaita manyata. Unakuta watu wamejipanga, mawe zimewekwa kwa barabara, matairi kwa barabara. Haya, kule msituni naye pia wale naye wa mabunduki ndio wako huko msituni.
Anthony na madereva wenzake wamelazimika kugeuza kivuli hiki chini ya mti huu kuwa makazi yao tangu Jumamosi. Hawana nia ya kuendeleza huduma za usafiri hadi pale usalama utakapoimarishwa, mizigo ya abiria wao ikisalia juu ya mabasi haya.
Tumejaribu juhudi yote sawa ya usalama, tumepitia askari, tumetafuta askari, tumepitia county commissioner, polisi, kila mahali tumeshindwa kupata askari escort ya kutosha ya kuhakikisha usalama wa hii gari kufikia Mandera.
Raia wengi wale tulikuwa tumebeba abiria, wengi wameamua kurudi Nairobi.
Rais Uhuru Kenyatta ameonya kuwa endapo makabiliano haya hayatakoma, basi italazimu serikali kutumia nguvu kupata suluhisho. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.